Hii ni nafasi tu ambayo sisi siku zote tumeendelea kusikia utamu, burudani na raha, na wakati mwingine tunashindwa kupata tafsiri ya zile raha tunazozipata kwa sababu inakuwa tamu kama nini. Hii hapa milioni 50 mimi niko nayo hapa. Kazi yako ni moja tu, kucheza Tatu Mzuka, na mwendo ni ule ule. Unaangalia ile kodi yako, ile namba yako ile ya mtandao uliokuwepo, kama nyota 150 nyota 01 alama reli kama uko Tigo, lakini nyota 150 nyota 00 alama reli kama uko Voda, ila nyota 150 nyota 60 60 kama uko Airtel. Kiwango ni shilingi 1000 tu. Namba kampuni nakupa mimi balozi wa Tatu Mzuka 555111. Kumbukumbu namba, weka namba zako tatu za bahati, utaingia kwenye draw hapa na utakuja kushirikiana na mimi kila Jumamosi niko hapa ITV kuweza kukupa mpunga unaotoka hapa Tatu Mzuka. Bahati ndio msingi, lakini juhudi kuzifikia bahati ni namna ya kucheza mara nyingi sana Tatu Mzuka. Mimi naitwa Zembwela na nataka nikwambie nje ya hili ambalo naenda kulifanya sasa hivi, kukupigia simu wewe ambao umeingia kwenye draw kuweza kubahatisha namba na rangi hapa uweze kuchukua mpunga wako. Nina washindi wengi tu ambao wameweza kuupiga mpunga mwingi hawa hapa. Tuweze tukaone, nitarudi hapa nikiwa nashangilia kupata mshindi mwingine wapya katika siku hii hapa ya leo.
Naitwa Emmanuel Joseph Sifukwe.
Kwa jina ninaitwa Henry Privati Surpati, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa sasa niko Manyoni. Mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara ya uuzaji wa unga wa mahindi. Ni mshindi wa milioni 10 wa Tatu Mzuka.
Mimi naitwa William Pascal Tweve, ni mkazi wa Iringa, niko Kihesa Semtema. Kazi yangu mimi ni dereva daladala.
Kwa jina naitwa Lilian Pius Masawe, ni mkazi wa Kisosora Kusini, mkoa wa Tanga.
Naitwa Gibson Donald Masebo, mchungaji wa kanisa la Pentecost Assemblies of God Tunduma.
Nilikuwa nimelala, kasikia simu inaita, hii simu inaita, hii namba ngeni, nikapokea. Kajitambulisha kwamba mimi naitwa Zembwela, Tatu Mzuka hapa.
Nilipigiwa simu nikiwa hapa Manyoni na nilicheza mchezo nikiwa hapa Manyoni.
Wakati nikiwa naendelea kufanya kazi nikawa nacheza Tatu Mzuka.
Siku mume wangu uko kazini kanipigia simu, mke wangu nimeshinda Tatu Mzuka. Sikushtuka sana, nikasema au ananitania.
Nilipopigiwa simu ya ushindi wa Tatu Mzuka, kwa kweli nilistuka sana tena sana, maana sijawahi kupata milioni 5. Niliwahi kupata milioni 5 miaka ya nyuma nilipokuwa naishi Dar es Salaam nafanya biashara vidogo vidogo.
Sijawahi shika hizo milioni 10. Ndo mara yangu ya kwanza kuzishika hizi milioni 10. Nishawahi ishia kwenye milioni 1.
Mara ya mwisho kushinda milioni 10, kushika milioni 10 ilikuwa ni miaka 5, miaka 10 iliyopita.
Mara ya mwisho nimeshika milioni 3. Hizo pesa nitakazopata nitakwenda kumalizia nyumba yangu Kange, kuweka milango na kuweka tiles, na zitakazobaki nyingine nitaboresha biashara yangu.
Hizi milioni 10 mimi hapa nitazifanyia biashara kidogo, afu nyingine naipeleka kwenye kulima, maana nimesumbuka sana kwenye kulima.
Hizi pesa mimi zitanisaidia kuongeza biashara yangu. Nitafanya biashara yangu katika hali ya upana zaidi na kwa sababu nitakuwa na mtaji.
Kabla hata hajaanza kucheza hiyo Tatu Mzuka, kweli alikuwa na malengo ya kufungua duka na tumalizie nyumba huko Tanangozi.
Lengo langu lilikuwa ni hilo kwamba nimalizie ujenzi nifungue duka, lakini Mungu kasaidia, kama hivi nimepata bahati, nimeshinda Tatu Mzuka.
Na nitazifanyia kazi, kwanza kununua chombo cha kanisa. Watanzania wenzangu, Tatu Mzuka sio utapeli.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba yangu ya bahati katika wiki hii hapa ilikuwa ni 793. Ingeivuruga vyovyote vile ilikuwa inakuhusu, hata ungeweka 973, 397, vyovyote vile wewe ungekuwa umeingia kwenye draw hapa na huo mpunga hapa ungeenda kuiona bahati yako. Mwenye tiketi namba 0 ZPORA, yeye ndio mshindi wangu wa kwanza, na anaingia hapa kwenye kubahatisha ili aweze kuchukua mpunga wake. Ndio Tatu Mzuka, sisi tunaupiga mwingi. Huyo hapa, kamata.
Hello.
Hello.
Eh,
Habari yako?
nzuri za kwako?
Salama kabisa. Unaitwa nani na umepokea simu yangu kutoka wapi?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth, naamini utakuwa una baba wewe. Elizabeth nani?
Elizabeth William Mndala.
Elizabeth William, mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Nipigie makofi matatu ya ushindi kama tatu ilivyo ya Mzuka.
Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Yay!
Aha, umesikia?
Elizabeth, unachezaga Tatu Mzuka wewe?
Nachezaga sana tu.
Wakati wa kwako hapa Elizabeth, sasa kwa wewe kuweza kuionyesha bahati yako vizuri. Umeingia kwenye jackpot ili hapa, draw langu kubwa kabisa la milioni 50 na rangi nyekundu na nina rangi ya njano.
Ndio.
Elizabeth, unapendelea rangi gani na ni rangi gani ya kwako bahati hapa?
Aha. Nyekundu.
Woo! Nina namba 1 2 3 kwenye nyekundu na 1 2 3 kwenye njano. Umechagua upande wa nyekundu.
Nachagua namba gani?
Namba yako ya bahati katika namba hizi hapa tatu ni ipi? Elizabeth.
Nachagua namba 1.
Namba 1 ndio namba yako ya bahati kwenye rangi ni rangi nyekundu. Eliza.
Ndio. Aha.
Wewe utanitoa roho. Eliza, una familia?
Na familia.
Umeolewa kwa maana hiyo?
Nimeolewa na watoto wawili.
Hongera sana. Eliza!
Sijakuelewa? Ehe.
Eliza!
Ehe.
Napenda nikutangazie umejishindia pesa taslim kutoka Tatu Mzuka milioni 5.
Wow! Asante sana. Nashukuru sana.
Inabidi ushukuru Eliza. Ndio maana nakwambia ukimpa mume milioni 1, wanao wawili kwa milioni milioni inakuwa 3.
Aha.
Wewe unabakiwa na milioni 2.
Aha.
Maana yake umeshinda shilingi ngapi?
Milioni 5.
Kuangalia itakuwa mapenzi yako. Endelea kucheza Tatu Mzuka Eliza, kama ambavyo nilivyokupigia simu ndivyo ambavyo utavyozipata pesa zako. Hivyo hivyo, sikupigia mtu simu kukwambia utume hela ili wewe uweze kutumia hela hizi. Hapana, zinakufikia kama nilivyokupigia simu leo.
Asante sana.
Sawa sawa?
Asante sana.
Haya, endelea kucheza Tatu Mzuka Eliza.
Asante sana, naendelea.
Wewe. Mwenye tiketi namba YJXF 1I. Huyo hapa, yeye ndio mshindi wangu wa pili, atacheza na upande huu hapa njano na kamata pesa pesa. Cheza Tatu Mzuka. Chukua hela yako. Asubuhi tu buku. Unabutua kombolea, unakomboa wengine. Inaita huko. Halo?
Halo.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Unaitwa nani na umepokea simu yangu kutoka wapi bwana?
Naitwa Joshua Pendaeli kutoka Singida.
Joshua Pendaeli kutoka Singida. Singida kubwa, eneo gani pale Singida?
Singida wilaya ya Mkalama, Mkinto.
Mkalama. Kulikuwa na baa moja Magomeni inaitwa hivyo hivyo. Bwana Joshua, rangi iliyobakia ni upande wa nyekundu, huu hapa, upande wa njano.
Naam. Naam.
Sasa unanisikia vizuri?
Naam. Asema?
Rangi iliyobakia ya wewe kubahatisha kujishindia hela ni rangi ya njano.
Ndio.
Na ina namba 1 2 3.
Ndio.
Nitajie namba yako ya bahati kwenye rangi ya njano Joshua.
3.
3. Joshua amechagua namba 3.
Ndio.
Joshua anapenda kukutangazia. Umeoa?
Ah, bado.
Ila una girlfriend.
Bado ila na mpango wa kuoa.
Kwa hiyo una mwenzio.
Ah, bado sijapata ndo namsaka.
Sasa umepata hela zako. Watakufuata sasa hivi. Joshua anapenda nikutangazie umejishindia pesa taslimu shilingi milioni 2 kutoka Tatu Mzuka.
Shukrani sana bro. Shukrani sana.
Bado hujaoa hapo mpaka sasa hivi?
Bado ndo bado namsaka hivyo.
Sasa ndo mtaji huu hapa kusakia Joshua.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya.
Bwana Joshua huyu hapa kapiga milioni 2 hii hapa kutoka kule Singida, lakini mrembo wangu huyu hapa kapiga milioni 5. Endapo mrembo wetu huyu angechagua wao namba 2, yeye angejishindia shilingi milioni 10, na endapo angechagua namba 3 angeweza kujishindia shilingi milioni 3. Joshua angechagua namba 1 angeshinda milioni 1, lakini hata hivyo angechagua namba 2 Joshua angeshinda shilingi milioni 50. Hizi hela mimi ninazo muda wote na wakati wote. Bwana, na washindi watatu hapa.
Na washindi watatu kutoka Tatu Mzuka. Naomba sikilize vizuri mahali pale ulipo popote, walioweza kucheza Tatu Mzuka lakini hakubahatika kuingia kwenye draw yangu hii hapa kubwa ya milioni 50. Lakini Omar Abdullahi yeye amejishindia shilingi milioni 1. Edna Sudahi yeye amejishindia shilingi milioni 1, lakini Zahara Ahmed Juma naye amejishindia shilingi milioni 1. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao, ala moja ikai panga mbili, na mimi ndio panga la miela huku. Karibu sana hapa tuweze kugaiana fedha kadri iwezavyo, lakini cheza Tatu Mzuka ukutane na mimi hapa kila Jumamosi ITV nikupatia haki yako kwenye draw hii hapa.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.